Hali gani wanamichezo, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa kabisa Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon, ikiwa ni asubuhi nyingine tena adhimu kabisa, Jumatano tukufu kabisa maridhawa. Tumeanza siku kama hivi na leo tukiangazia michezo tumepita kwenye vijiwe tofauti tofauti vya magazeti ambavyo vimeweza kutuletea habari mpya kemkem zinazohusu michezo ndani na nje ya nchi, ambapo kwa kupitia pitia tukianza na gazeti mama kwa upande wa michezo tunalo gazeti la Mwana Sport ambalo lina kichwa kikubwa kinachosomeka Yanga Sports Club ya shusha kwa mpigo, huku kikuwa kuna picha kubwa kabisa inayomuonyesha profesa wa mpira Nasreddine Nabi, kocha anayehudumu ndani ya kikosi cha mabingwa hao wa kihistoria na mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2021 2022. Huku kuka kuna maandishi madogo yanayosomeka Mtakoma Nabi amefichua kuwa msimu ujao Yanga itatisha zaidi haswa kwenye michuano ya kimataifa inayoanza Septemba. Naam, huku chini kukuwa kuna kichwa kinachosomeka Azizi Ki apewa siku special, wanaoachwa wahaha mjini. Huku chini kwa kuna picha inayomuonyesha kocha mpya aliyopewa kibarua cha kwenda kunoa kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Zoran Maki. Maandishi akisomeka kocha Maki atua kambini Simba kushusha kiraka mpya leo da mastaa tumbo joto. Huku pembeni kuna picha inayomuonyesha mchezaji kiungo maridhawa anayehudumu ndani ya kikosi cha Coastal Union, huku habari ikisomeka Coastal yapiga shilingi milioni 255. Timu hiyo imetikisa kwenye mashindano na habari nyingi kuendelea humo ndani. Haya yote ni kupitia gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano, huku gazeti Champion likiwa lina picha inayomuonyesha kocha aliyepewa kibarua cha kuja kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Zoran Maki, huku habari ikisomeka kocha Serbia aleta mfumo wa mabao Simba Sports Club. Huku kwa kuna kikosi ambacho kinadhaniwa kwenda kuunda ile timu ya wekundu wa Msimbazi ambayo inatazamiwa kuwa hivi kunako msimu unaofuata kwenye michuano ya ndani na michuano ya kimataifa. Huku chini kwa kuna picha ya Superben wakili msomi Morrison ampunguza Mkongo Yanga. Ni yupi yule alipunguzwa ndani ya Yanga? Na ikumbuke tu kwamba Young Africans ndio timu ambayo inaongoza kwa na nyota wa kigeni wenye asili ya Kongo. Basi kupitia gazeti ya Champion tutaenda kujua ni yupi yule ambaye amepunguzwa na moja kati ya mastrika hatari zaidi kwa kutokea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara Bernard Morrison ambaye amerejea ndani ya kikosi cha wananchi kwa mara nyingine tena. Huku picha ikimuonyesha Engineer Hersi akinukuliwa habari inayosomeka nitawajengea Yanga uwanja wa kisasa. Ikumbuke tu kwamba Engineer Hersi ndiye mgombea pekee wa nafasi ya urais ndani ya timu ya wananchi Young Africans ambaye tayari ameshaanza kampeni zake, huku akitoa ilani yake na yale ambayo amewaahidi wananchi kuelekea kwenye nchi yao ya ahadi, kuanzia hapo ambapo atapata kuingia madarakani rasmi. Kwa hiyo kwa kufahamu zaidi ni yapi ambayo ameainisha kwenye ilani zake, tutaenda kuyapata kupitia gazeti la Champion Jumatano hii ya leo. Huku gazeti la Msimbazi likiwa lina picha kubwa inayomuonyesha striker aliyewahi kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Luis Jose Miquissone, huku habari iliyonakishiwa kwa maandishi ya rangi nyeupe akisomeka kwa ukubwa kabisa patamu hapo, kocha Simba aanza kazi.
kwa mtandao. Huku afuatilia video ya kila mchezaji, aja na maamuzi magumu kinoma. Simba Sports Club jeuri sana. Ni yapi hayo ambayo yameelezwa kupitia gazeti la Msimbazi? Sana sana ni kuhusiana na tetesi za usajili wa striker aliyewahi kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Luis Jose Miquissone, ambaye amekuwa na wakati mgumu kwenye klabu anayotumikia kwa sasa ya National Al Ahly, na akihusishwa kurejea ndani ya klabu hii ya wekundu wa Msimbazi kwa mkopo kabla ya hapo awali. Kumbuka kwamba Luis Jose Miquissone awali alitoka Simba kuelekea National Ahli, lakini mambo yamekuwa si rafiki kwake na hivyo kuhusishwa na kurejea tena ndani ya klabu hii ya wekundu wa Msimbazi. Tukienda kupitia gazeti la Dimbani leo hii lina picha kubwa inayomuonyesha striker anayenukuliwa kumalizana na timu ya wananchi Young Africans Azizi Ki. Huyu hapa, Yanga yamficha hoteli moja na Morrison. ASEC ya mwaga rasmi yampa baraka zote. Huku chini kukiwa kuna picha inayomuonyesha Zoran Maki, kocha wa Simba, azuia usajili, ashusha vifaa vipya vya kimataifa. Unaambiwa ni majembe balaa. Hayo yote ni kupitia gazeti la Dimbani leo hii likiwa linazungumzia habari za striker yule ambaye anakadiriwa kumalizana na wananchi Aziz Ki, pamoja na sajili ambazo zinataraji kufanywa na kocha wao mpya kabisa klabuni Zoran Maki. Kupitia gazeti la Spoti Raha, ikiwa ndiyo gazeti ambalo tunatamatisha nalo kuangazia vichwa tofauti tofauti vilivyo kithiri kwenye magazeti Jumatano hii ya leo. Lenyewe lina kichwa kinachosomeka Aisee nyie Yanga yaipiga Simba kila kona, Kambole avuta milioni 579. Ni kuhusiana na nini? Na ikumbuka tu kwamba Lazarus Kambole amemalizana na wananchi na ni mchezaji wa wananchi ambaye anataraji kuja kuonyesha makucha yake huku akiwa amebeba matumaini makubwa ya mashabiki wengi wanaoshabikia timu yao pendwa ya mabingwa mara 28 wa ligi kuu soka Tanzania bara kuelekea michuano ya kimataifa wakiwa wamebeba dhamana kubwa ya kwenda kuwaaminisha Watanzania, mashabiki wa soka pamoja na wadau tofauti tofauti kwamba wanaiweza kazi, wanaiweza mikiki mikiki ya ligi kuu ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mkae kwa kutulia, Simba yaja na moto. Da, huyu mpole mmemsikia. Ni yapi yale aliyazungumza? Basi ni kupitia gazeti la Spoti Raha, huku kukiwa kuna picha inayomuonyesha kocha Zoran Maki akiwa amenukuliwa hivyo kwamba mashabiki wakae kwa kutulia, moto unakuja. Naam, leo hii Jumatano hayo ndiyo yalojiri kwenye magazeti ya michezo, ikiwa mengi ni kuhusiana na sajili ambazo zinaendelea. Ligi ikiwa imemalizika kwa maana msimu wa 2021 2022, lakini ni kama ligi nyingine imeanza kwa maana usajili huu unaoendelea kwa hivi sasa, mbilinge mbilinge zimekuwa nyingi hususan kwa klabu hizi kubwa zinazopatikana kwenye jiji hili adhimu la Dar es Salaam, ambapo tayari Azam FC wameshafanya usajili wa nyota wanaofikia watano na huku wakikaririwa kuendelea kushusha vifaa baada ya vifaa, huku Young Africans baada ya kumalizana na Kambole na Bernard Morrison, wao bado wanaendelea na kutambulisha vyuma vipya, na muda ni ule ule ambao walianza shughuli yao tangu kwa Super Ben kwamba kuanzia majira ya saa 6 usiku watakuwa wanadonyoa mmoja mmoja. Ni yupi anayefuata?
Yote ni kusubiri na kuona, huku TV yako pendwa Ayoma TV tutakuwa tukikuletea kile kinachojiri kuhusiana na sajili hizi ambazo zinaendelea kutimua vumbi ndani ya vilabu tofauti tofauti vya ligi kuu soka Tanzania bara. Simba Sports Club tayari ishamtangaza Moses Phiri, striker ambaye walimfukuzia kwa muda mrefu na tayari ametua ndani ya wekundu wao wa Msimbazi, huku akiendelea kushusha vyuma kimya kimya. Tutaendelea kusubiri na kuona ni wapi hao ambao wameingia, wachezaji tofauti tofauti wakihusishwa kama Victor Akpan. Hapo awali alihusishwa Sopu kabla ya kwenda kumalizana na matajiri wa Azam Chamazi huko. Huku sajili bado zikiwa zinaendelea kuwahusisha na Habib Kiombo, baadhi ya nyota wanaocheza ligi ya nyumbani kwa maana wazawa na nyota tofauti tofauti raia wa kigeni. Yote ni kusubiri na kuona, na hayo ndiyo yaliyojiri kwenye meza za magazeti asubuhi ya leo Jumatano hii adhimu kabisa.